Ah, mama mkwe, habari gani? E, sisi ni wazima, lakini tu shida tu moja mbili tatu hapo. E, msichana wako ndio shida. E, unajua msichana wako anaanza kufanya vitu, si ati ameanza, anafanya tu vitu zenye mimi hazinifurahishi. E, unajua hata siku hizi haezi ni hug, ananiambia ati mimi ni kibro. E, mimi ni kaa bro wake, so inabidi tu nimemgota. Na ananiambia kwanza nimgote na ngumi mbwekse. Ngumi mbwekse yani ngumi mbili. Eh, sasa nashikanisha ngumi zangu mbili alafu na mgota nazo. Yaani kugota ni kama salamu, mama. Eh, sasa hata nashindwa sasa hii ni mapenzi ama ni magaidi wawili wanaishi pamoja. Mimi hizi vitu zenye anafanya hazinifurahishi. Unaona? Hata juzi ameniambia ni heri ye apotee kuliko simu yake ipotee. Mimi sikuwa najua ni kwa nini. So, kuna siku najua tulikuwa tumesota vibaya, mshahara yangu ilikuwa imechelewa. E, mshahara ilikuwa salary yani ilikuwa imechelewa. So sikuwa na pesa. Nikamwambia tu kama ako na shilingi hata 50 ama 100 anikopeshe, nitamrudishia cause nilikuwa nataka kununua chakula sisi wote tukule. Unajua aliniambia hakuna. So kumbe kwa simu, mam, ako na pesa mingi kwa M-Pesa sana. Ako na 88,000 kwa M-Pesa, lakini tu kutoa shilingi 100 tukule ni shida. Hadi nikajiuliza sasa huyu na hizo pesa zote mimi ndio mpatia hata. Eh, just imagine sometimes namwambia tu namtreat tu namwambia kula hiyo, jitibu na hiyo. But sasa shida sasa venye ameanza hizi mambo na ngumi mbwekse, naona hapa ni kugumu sasa. Aki si mkuje tu mchukue tafadhali. At least nipumue tu kidogo hata kama ni siku 5. Nipumue tu. Mama, unajua msichana yenyu ameanza kukula hizi vitu zinaitwa muguka. Muguka ni matawi zingine zinauzwangwa kwa barabara. E, watu wananunua ndio inawafanya wasikie aire. Oh, aire yani ni kama ulevi fulani, yeah, ni kama ulevi. So hizo ndio msichana wake ameanza kutumia, mama. Mimi hata hii maisha hapana. Sasa unajua akiendelea kukula muguka hivi, ataanza kufanya vitu zingine zenye hata hazifurahishi. Unajua watu wote wa muguka wakwangi na pesa. E, so akianza hii tabia sasa hata itamaanisha as in sisi tutaanza tu sasa kusota ile vibaya kabisa cause nikimwachia pesa ataanza siku kutumia hadi hiyo. Sasa nitakuwa nafika kwa nyumba napata pesa ya sapa amenunua muguka. Na hata labda pia aanze kubet. E, unajua watu wengi wa muguka wanapenda kubet, so wanatakanga siku moja waomoke. Mam, kuja tu mchukue msichana wenyu hata wiki moja tu tafadhali, nipumzike tu please, please, nakuomba. Mtafikiria hiyo maneno sawa? Fikirieni basi, alafu mkuje mchukue tafadhali. Aya, salimia shemeji na baba mkwe. Okay, bye bye, ma'am.